Mimi naitwa Simon Msuva, ni Mtanzania na ni mchezaji wa timu ya taifa na Wydad pia ya Casablanca ya Morocco. Naweza nikasema na historia fupi ambayo naweza nikaizungumzia mimi kama Simon, kipindi ambacho nilichokuwepo Tanzania na nilivyokuwa Yanga. Mimi nimecheza Yanga 2014, 2015 mpaka 2017, 16, 17 nikafanikiwa kutoka Yanga kwenda Morocco. Mpaka sasa hivi niko Morocco, nimeanzia 2018 pale. Lakini kabla sijafika Morocco pia kuna changamoto, ama naweza nikazungumzia kwanza nilivyotoka Tanzania kabla kwenda Morocco. Nilivyokuwa Yanga. Yanga ni timu ambayo imeweza kunionesha, imeweza kuniamini mpaka hapa nilipofika. Nimepitia kipindi ambacho naweza nikasema kipindi kimenifunza na kimenifundisha mambo mengi. Yanga ni klabu kubwa Tanzania na ni klabu ambayo watu wengi wanaifuatilia, sio ndani tu, hata nje ya nchi pia watu wanaifuatilia. Na mimi naweza nikasema kipindi ambacho nimepita tumeweza kuchukua makombe, mimi nipo na nimeweza kuwa mchezaji bora, mimi nipo Yanga na nimeweza kuwa mfungaji bora, mchezaji bora, nipo Yanga. Lakini pia naweza nikaizungumzia Yanga kwa kipindi hiki ambacho pia sipo. Yanga ilipitia kipindi fulani kigumu. Nakumbuka iko kipindi ambacho sisi tunaondoka kwa sababu wachezaji wengi walikuwa wameondoka, kwa hiyo I mean wameuzwa. Kwa hiyo sasa hivi Yanga walikuwa, iko kipindi ambacho wamepitia Yanga walikuwa na wapo katika kuhaswa kutafuta wachezaji ili kuweza kureplace zile nafasi au kuweka wale wachezaji ambao wameondoka. Na naamini kwa sasa hivi wamefanikiwa, timu unaona imeimarika. Yanga ni timu ambayo unaona hata viongozi waliokuwepo sasa hivi wanajitahidi kwa kila hali timu ifikie pale wanapohitaji kufika, kwa sababu unapozungumzia Yanga ni taasisi, Yanga ni klabu kubwa, Yanga ni timu ambayo watu wengi wanaifuatilia, wanaipenda. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kama mchezaji ambaye nimepitia Yanga, naifuatilia Yanga nikiwa hata kule Morocco, unaona kabisa kuna mabadiliko makubwa, na hata ukiangalia pia ligi kama ligi pia ina mabadiliko. Naona sasa hivi wadhamini wamekuwa wengi, tofauti na sisi kipindi tunacheza wadhamini hawakuwa wengi sana, lakini sasa hivi unaona wadhamini, ukiangalia Azam, ukiangalia nao nimeona NBC juzi wameingia mkataba na Azam na TFF. Kwa hiyo mimi nafikiri mpira wetu umebadilika, mpira wetu umebadilika, hata ligi imebadilika. Unaona hata sasa hivi wachezaji wa kigeni wanaokuja, unaona kabisa kuna challenge kubwa sana. Yaani wanawapa challenge sana wachezaji wa nyumbani. Unajua wachezaji wa kigeni sio kwamba wapo watano au wanne. Wachezaji wa kigeni wapo zaidi ya 8. Kwa hiyo ina maana hapa mchezaji wa nyumbani mpaka aje apate nafasi, na maana anahitaji kufanya kazi ya ziada, na kazi hiyo sio rahisi kuifanya mpaka mpite mchezaji wa kigeni. Kwa hiyo mimi naamini hii pia imeongeza chachu ya kuibadilisha ligi yetu, na imeongeza chachu pia kwa wachezaji wetu wa nyumbani kuongeza jitihada zaidi, kwa sababu pia tunahitaji kuona wachezaji wetu wanacheza ili waisaidie pia nchi, sio tu kucheza kwenye vilabu, kuisaidia pia timu ya taifa. Kwa hiyo mimi nafurahi ukiangalia hata timu kama Yanga wanatoa wachezaji karibuni 6 au 7 kuja timu ya taifa. Namuona Faisal tupo naye, namuona, lakini hao mara nyingi tunakuwa nao, lakini unaona kuna mabadiliko, unaona kuna mabadiliko. Yaani mchezaji unakuwa uitwi kirahisi rahisi tu timu ya taifa, kwa sababu kwanza kuita timu ya taifa ni jambo jema, ni jambo la, yani kwa wewe mchezaji ni CV kubwa sana kuwepo kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo mimi nafikiri ligi, kwa upande wangu ligi sasa hivi imebadilika, ndio hapo naweza nikasema kuna wadhamini. Na kingine naweza nikasema kwa upande wangu pia mimi ambapo kwa ninapocheza ligi yetu na ligi ya huku utofauti upo kidogo. Utofauti naweza nikazungumzia labda infrastructure. Unajua wenzetu wamejijenga katika kutengeneza sana viwanja, kutengeneza sana hizi academy. Kwa hiyo sisi kidogo hivi vitu hatujaviandaa. Zipo academy lakini zinakuwa hazina mwendelezo. Sio kwamba Tanzania hatuna academy, hatuna talent, tuna talent kubwa sana Tanzania, lakini tunahitaji kupiga hatua. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tunaona mabadiliko, tunaona mabadiliko, unaona wachezaji hata wanaocheza vijana, unaona kabisa vijana wanakuja vizuri. Naweza nikamtolea mfano yule Kevin ambaye sasa hivi yuko Belgium anacheza ile jenki ndogo. Unaona kabisa tukipata vijana kama wale wakiwa hata 10 au 15, Na maana tutazidi kuinua mpira wetu wa Tanzania, tutazidi kuufikisha mbali. Tusiwe sisi tu Simon Msuva kila siku anazungumziwa au Mbwana Samatta na wengineo. Tunahitajika wakina Samatta wawe wengi, wakina Msuva wawe wengi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema ni hiki ndio kipindi chetu sasa. Watanzania tujivunie wachezaji wetu, tujitahidi kuwekeza kwa wachezaji, kwa sababu bila kuwekeza hatuwezi kuipata timu ya taifa nzuri. Kwa mimi kwa upande wangu naweza nikasema taifa sasa hivi linabadilika, yani Tanzania inabadilika kuanzia vilabu hadi timu yetu ya taifa, kwa sababu hata ukiangalia timu ya taifa hata kwa hatua tuliofikia kwenye mashindano ambayo tumetolewa juzi, mimi nafikiri sio pabaya tulipofikia, ni pakubwa. Na hata ukiangalia katika tulipofikia, hata mimi mwenyewe pia nimekuwa miongoni mwa mchezaji ambaye wa Kitanzania na nimeweza kuwa top scorer. Kwa sio kitu kidogo kwangu mimi, najivunia nchi yangu, na pia naweza nikasema ni historia kwa upande wangu mimi na taifa kwa ujumla. Kwa naweza nikasema mimi kama mchezaji nafurahi kuwepo leo hapa Tanzania na kuiongelea klabu yangu ya zamani Yanga. Yaani ni faraja na ni furaha kubwa. Na leo hapa mazoezini kama hivyo naendelea, nimejumuika nao kuja kuwaona. Kwa hiyo ni furaha, nimefurahi kiukweli, na naamini msimu huu naamini watachukua kombe, na sio msimu huu tu, misimu yote inayokuja mbele naamini watachukua kombe na mashindano ya kimataifa, kwa sababu nataraji kuiona Yanga inakuja kwenye mashindano ya kimataifa, kwa sababu timu kubwa yoyote, klabu yoyote kubwa ina focus au ina plan ya kufika katika mashindano makubwa. Mashindano makubwa ndio haya Champions League. Kwa hiyo mimi naamini Yanga watafika na watafanikiwa tu kwa uwezo wa Mungu. Daima mbele, nyuma mwiko.